Wengi tumemfahamu mwigizaji huyu katika filamu ya Blood and Sand season ya kwanza ambako aliigiza kama Spartacus. Kusema ule ukweli, mwigizaji huyu aliutendea haki uhusika wake na alifanya vizuri sana katika filamu hiyo, jambo ambalo lilipelekea apate umaarufu mkubwa sana na atambulike ulimwenguni kote. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa mwigizaji huyo hakuonekana tena katika season ya pili ya filamu hiyo, jambo ambalo lilipelekea watu wengi sana kuanza kuhoji nini ambacho kimemkuta mwigizaji huyu ambacho kimesababisha asionekane katika season ya pili, na wakati katika season ya kwanza alifanya vizuri sana. Baadaye ikaja kutolewa taarifa kuwa mwigizaji huyu amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 39 tu. Hakika hizi zilikuwa ni taarifa za kuhuzunisha sana. Hivyo leo katika makala hii tutachimbua kwa kina historia ya mwigizaji huyu kuanzia kuzaliwa mpaka kufariki dunia na nini sababu ya kifo chake. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na makala zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson. Andy Whitfield alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 1971 huko Amlwch nchini Wales. Baba yake aliitwa Robert Whitfield na mama yake aliitwa Patty Whitfield. Wanandoa hawa walifanikiwa kupata watoto wawili, ambapo mmoja alikuwa ni wa kike na mwingine alikuwa ni wa kiume. Inadaiwa kuwa Andy Whitfield alikuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa. Baada ya kukua alipelekwa katika shule ya Ysgol Giat iliyoko huko nchini Wales. Baada ya kumaliza alifanikiwa kufaulu vizuri sana katika masomo yake, hivyo akachaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Ysgol Sir Thomas Jones. Inaelezwa kuwa alimaliza elimu ya sekondari akiwa na umri wa miaka 18. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa Andy Whitfield alikuwa na akili sana darasani na alikuwa akifanya vizuri sana katika masomo ya sayansi, hasa hasa fizikia, hisabati na kemia. Baada ya matokeo kutoka, alifanikiwa kupata ufaulu mkubwa sana na akachaguliwa kujiunga na chuo kikuu kiitwacho Sheffield Hallam kilichopo huko nchini Uingereza, na alikuwa akisomea uinjinia wa majengo. Baada ya miaka kadhaa kupita, alifanikiwa kuhitimu na shahada. Baada ya kumaliza, alifanikiwa kupata kazi huko nchini Australia mnamo mwaka 1999, hivyo ikambidi ahamie katika nchi hiyo. Inaelezwa kuwa alikuwa akifanya kazi kama injinia mkuu wa majengo. Alifanya kazi katika nchi hiyo kwa miaka kadhaa na baadaye akahamia huko Sweden. Katika moja ya mahojiano ambayo Andy aliwahi kufanyiwa, alidai kuwa alikuwa akipenda sana kuwa mwigizaji tangu alipokuwa kijana mdogo, lakini wazazi wake walimshauri asome kwanza na baada ya kusoma ndipo ambapo aanze kupambania ndoto yake hiyo. Hivyo baada ya kufanya kazi hiyo ya uinjinia wa majengo kwa miaka kadhaa, akaamua kuacha kazi hiyo na rasmi akaanza kufukuzia ndoto yake ya kuwa mwigizaji. Inadaiwa kuwa alituma maombi sehemu mbalimbali. Alifanikiwa kuonekana katika vipindi kadhaa vya televisheni huko nchini Australia, na vipindi hivyo ni kama vile Opening Up, All Saint, The Strip na vingine vingi sana. Baada ya kuonekana katika vipindi hivyo, Andy Whitfield alifanikiwa kupata umaarufu mkubwa sana huko nchini Australia, na moja ya jambo ambalo liliwavutia watu wengi sana ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza aliyouonyesha katika vipindi hivyo vya televisheni, jambo ambalo lilipelekea mnamo mwaka 2007 kupata jukumu la kuigiza katika filamu ya Gabriel, na filamu hii iliigizwa huko nchini Australia, na yeye Andy Whitfield ndo alicheza kama Gabriel mwenyewe. Filamu hii inaelezea kisa cha malaika walioanguka duniani na kuanza kuwatesa wanadamu, lakini malaika mkuu Gabriel anashuka na kuanza kupambana nao. Inaelezwa kuwa filamu hii ilifanya vizuri sana katika maeneo mengi sana ulimwenguni kote. Hivyo kutokana na uwezo wake mkubwa sana aliouonyesha katika filamu hii ulimfanya afanikiwe kupata nafasi ya kuigiza katika filamu ya Spartacus season ya kwanza iitwayo Blood and Sand, na katika filamu hii aliigiza kama mhusika mkuu. Filamu hii ilianza kuonyeshwa kwa mara ya kwanza kabisa katika chaneli ya Stars mnamo tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2010, huku Andy Whitfield akicheza kama Spartacus. Filamu hii inaelezea kisa cha kweli kabisa cha mtu aitwaye Spartacus ambaye aliongoza maasi makubwa zaidi ya watumwa dhidi ya Jamhuri ya Kiroma. Baada ya filamu hii kutolewa, ilifanya vizuri sana ulimwenguni kote. Hivyo kutokana na jambo hilo, Andy Whitfield akapata umaarufu mkubwa sana duniani. Watu wengi sana walimpenda mwigizaji huyu kutokana na uwezo wake aliyouonyesha katika filamu hiyo ya Spartacus.
Pia alionekana katika filamu zingine kama vile Clinic iliyotoka mwaka 2010 pamoja na filamu ya Be There Now. Wakati wa kuanza kuandaa msimu wa pili wa filamu ya Spartacus, ghafla mwigizaji huyu aligunduliwa na tatizo la Non-Hodgkin lymphoma, na tatizo hilo lilikuwa katika hatua ya 4. Hii ni hatua ya juu zaidi kwa aina hii ya saratani, yaani ina maana kuwa saratani hiyo imeenea katika kiungo zaidi ya kimoja. Inaweza kuwa imeanzia katika ini na imeenea mpaka katika mapafu na sehemu zingine za mwili. Baada ya kugundulika kuwa na tatizo hili, ikabidi aanze kufanyiwa matibabu ya haraka sana nchini New Zealand, na huko ndiko ambako filamu hii ilikuwa inaigiziwa. Hivyo kutokana na jambo hilo la mhusika mkuu kupatwa na tatizo hilo kubwa, ikabidi wasimamishe kwanza uzalishaji wa filamu hii, kwani waandaaji wa filamu hii walikuwa wanamsubiri mwigizaji huyu akae sawa na aendelee na jukumu lake la kuigiza kama Spartacus. Afya ya mwigizaji huyu haikuweza kutengamaa vizuri. Ndipo ambapo mnamo mwezi Septemba mwigizaji huyu aliamua kuacha kuigiza katika filamu hii, na hivyo channel ya Starz ilimteua mwigizaji mwingine kutoka Australia aitwaye Liam, ndo akawa mlisi wa Andre. Inaelezwa kuwa aliingiza sauti katika vipande kadhaa vya season hii ya pili. Na mnamo tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2011 mwigizaji huyu alifariki dunia kutokana na tatizo hilo la saratani huko nchini Australia, na ilikuwa imepita miezi 18 tangu agundulike kuwa na tatizo hilo. Haijulikani ni lini hasa mwigizaji huyu alifunga ndoa, lakini inaelezwa kuwa alikuwa na mke aitwaye Vashti ambaye alizaa naye watoto wawili kama alivyokuwa yeye kwa wazazi wake. Usisahau kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment kuhusu makala hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Asante na kwaheri.